Kwenye mkutano ambao unaihusu timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo ina mchezo kesho saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kuitafuta nafasi ya kufuzu CHAN 2024. Huu ni mchezo wa marudiano dhidi ya Sudan baada ya mchezo wa kwanza ambao tumecheza pale Mauritania. Coach Bakari Shime ambaye anakiongoza kikosi hicho ameambatana pamoja na Captain Aishi Manula, watatueleza kuelekea kwenye mchezo wa kesho mambo yakoje. Coach, karibu. Mchezo wa marudiano kesho dhidi ya Sudan, Benjamin Mkapa, mambo yakoje?
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwamba tumesafiri salama na kurudi salama, ingawa safari ilikuwa ndefu kidogo. Tumetumia siku nyingi kusafiri kulikoni kucheza, lakini tumerejea salama na wachezaji wote wako kwenye afya nzuri. Jambo la pili ni kwamba sisi tumejiandaa kwa ajili ya mchezo marudio baada ya mchezo wa awali, na tumejiandaa tukiamini kwamba au tukijua kwamba tuko nyuma kwa goli 1-0. Kwa tuko nyumbani kujaribu kuhakikisha kwamba tunarudisha matokeo yale na kupata matokeo mazuri zaidi ambayo yatufanya tusonge mbele kwa ajili ya mechi inayofuata.
Kwa aina ya maandalizi ambayo umeyapata baada ya mchezo wa kwanza pale Mauritania, kupata nafasi pale Dakar Senegal na kisha hapa nyumbani, unayaona kwamba kuelekea kwenye mchezo wa marudiano hapo kesho uko tayari?
Tuko tayari kwa sababu cha kwanza matayarisho ya awali tulifanya tukiwa hatujui ubora na udhaifu wa timu pinzani, lakini faida ambayo tumepata ni kwamba tumecheza mechi na tumeweza kuona ubora wao uko wapi na madhaifu yako wapi. Kwa hiyo matayarisho yetu muda wote yalikuwa yakilenga kuhakikisha kwamba tunaweza kuondoa kasoro ambazo zilikuwepo kwenye mechi ya awali, lakini kuboresha yale ambayo tunaamini yatatoa matokeo mazuri. Baada ya mchezo ni kweli tulifanya mazoezi nchini Senegal kwa kipindi kimoja, na tumerejea Tanzania, tumeweza kupata siku mbili nyingine za kuweza kufanya mazoezi. Na leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Lakini kwa upande wa mbinu na ufundi tuko vizuri, tunaamini kabisa kwamba tutafanya bora zaidi ambapo tumefanya kule ugenini kwenye mchezo wa kwanza. Kwanza mpira sio mchezo wa historia hivyo. Kwa maana kwamba kwa kuwa timu moja unaifunga kila siku, basi hata siku ikileta timu yake B utaifunga pia. Kwa hapana, mpira huko hivyo, mpira mchezo wakati. Tumekuwa na nafasi ya kuwafunga Sudani tukawatoa, lakini pia Sudani tumeshawahi kuwatoa wakiwa wametufunga nyumbani kwetu. Sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata mchezo mwingine unaokuja mwezi wa 12, na hatuwezi kupata mchezo huo bila kuwatoa Sudani. So wachezaji wanafahamu kila kitu, wamejiandaa vizuri, na naamini kabisa kwamba kazi yetu kubwa ni kuvuka performance ambayo tuliifanya kule Mauritania. Kwa bahati mbaya bwana, nimekuwa napata tabu sana kujaribu kuwaeleza Watanzania kwa sababu sisi tumekwenda kucheza mechi Mauritania, kwa bahati mbaya mchezo haukuonyeshwa. Kwa nini kimetokea kule, sisi ndio ambao tumekiona. Lakini wakati mgumu ni kwamba nawezaje kukuambia tumefanya vizuri wakati tumefungwa? Lakini naamini kabisa, na hata wachezaji wangu tukikaa tunazungumza kwamba tunasikitika sana Watanzania hawakupata nafasi ya kuona hii mechi. Kama mngeiona hiyo mechi ambayo tumecheza Sudan na huko Mauritania, naamini kabisa kwamba leo mngekuwa na maswali mengine ya kuzungumzia. So kwa the way ambavyo tumeperform kule, kazi yetu kubwa sisi ni kuhamisha performance na kuileta hapa. Lakini pia tumefanya vikao kadhaa na wachezaji. Tumewaambia hili jambo ambalo linazungumzwa na linaonekana na mizizi Tanzania kwamba timu za Tanzania especially Taifa Stars imekuwa haifanyi vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kazi kubwa iliyokuwepo ni kuhakikisha hili jambo haliwezi kuwa endelevu, haliwezi kuwa ndio slogan ya Watanzania kwamba Taifa Stars haifanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Naamini tukiweza tu kuhamisha performance ambayo tumeifanya Mauritania kuileta hapa, kila mmoja atastajabu kile ambacho kimetokea kule. Kwa hiyo niwaambie kwamba kila wakati nimekuwa nikiomba Mungu kwamba vijana wangu waendelee na hiyo slogan iliyokuwepo na wanafahamu hilo jambo ambalo lipo, na kesho naamini kabisa kwamba mtaiona Taifa Stars tofauti kabisa katika uwanja wa Mkapa.
Swali lingine
Majeruhi kwa wachezaji ambao walishiriki mchezo wa awali wote wako vizuri, kwa maana ya kwamba aliumia kwenye mchezo ule Ibrahim Ame, lakini tayari amerecover na ameanza mazoezi. Mchezaji ambaye tulimkosa kabisa kwenye timu yetu ni Valentino Mashaka ambaye alikuwa kwenye safari ya timu lakini hakuweza kushiriki mchezo ule wa awali. Kwa hiyo tayari tangu mchezo wa awali yeye hayupo sehemu ya timu kwa kuwa alishindwa kucheza. Lakini wale ambao walicheza mechi ya kwanza wote wako timamu kwa ajili ya mechi. Kwanza mimi nipende kusema kwamba sisi ambao tupo na hii timu tumeteuliwa kwa ajili ya kufanya vizuri, ndio jukumu ambalo tumepewa. Sasa iwe inavyokuwa, ni lazima tufanye vizuri kwa sababu ndio jukumu letu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuaminisha Watanzania kwamba tutafanya vizuri wapi. Ndio maana nimesema inawezekana mechi ya awali kama watu wangeiona yenyewe ingekuwa ni sehemu ya kumotivate watu kuona timu yao iko namna gani. Lakini waahidi kwamba tutafanya vizuri, tumejiandaa kufanya vizuri, wachezaji wako vizuri, wana morali ya hali ya juu kabisa na naamini kabisa kwamba watafanya vizuri. Kwa kazi yao wao ni kutimiza jukumu lao, kuwa sehemu ya historia ya hiyo timu, kuweza kushinda mchezo wa nyumbani na kusonga mbele.
niwaulizie swali ambalo mlikuwa mnaniuliza sana.
Sasa
Kuna wachezaji walipewa fursa ya kwenda kutumikia klabu zao na kisha kurejea kwa ajili ya mchezo wa kesho.
kuna mchezaji mmoja alishiriki mechi iliyopita, lakini kwa sasa hivi yupo kambini na timu yake kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni leo, mchezo wa leo kati ya Yanga na Azam. Lakini mchezaji yule atarejea kambini baada ya mchezo, na sababu ya kumpa hiyo ruhusa ni sababu ya msingi sana. Kama mlikuwepo hapa wakati nataja timu kwa mara ya kwanza, kuna baadhi ya wachezaji niliwataja kwenye kile kikosi, lakini kwenye safari ya timu na mchezo husika hawakuwa sehemu ya hicho kikosi. Na mchezaji ninayemzungumza hapa sikumtaja kwenye kikosi hapa, lakini baadaye amekuwa sehemu ya hicho kikosi. Ni kwa sababu kumekuwa na mawasiliano na club kulingana na uhitaji kwa wakati, na kama tuliongea tulihitaji timu ziendelee kucheza na kanuni inazuia wachezaji watatu. Kwa hiyo tulimruhusu mchezaji huyo kwa sababu maalum. Tuliwaruhusu wale wawili wakarudi kwenye klabu yao na tukamwomba huyo mchezaji mmoja kutokana na nafasi ambayo anacheza na uhitaji wa mbinu tulizozitumia kwa ajili ya mechi husika. Kwa hiyo ilitokea hiyo scenario ya Saadun kujumuika kwenye hiyo timu na baadaye akarejea kwenye klabu yake.
Yes, nadhani mengi mazuri mwalimu ameyaongea, lakini kwa uchache sana nadhani swala la sisi kufuzu moja kwa moja kwenda kwenye haya mashindano ndio kitu ambacho Watanzania wengi wanachukulia kwamba ni mchezo ambao utakuwa tu wa kawaida, lakini kwetu kama wachezaji nadhani tuko kwenye mapambano mazuri, na isitoshe kwa namna ambavyo kikosi chetu kilivyo, tumekuwa na wachezaji wenye kiu ya mafanikio na kuona kwa namna gani wanatumia mchezo huu kama platform ya wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaeleza Watanzania ni kwamba wana kila sababu ya kujivunia wachezaji ambao wako kwenye timu kwa sasa, na wachezaji sisi ambao tuko kwenye timu tuko tayari kwa kupambana kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunatengeneza future yetu nzuri ya kesho na kuwaonyesha Watanzania kwamba hii ni Taifa Stars na kila mtu ana jukumu la kuipambania Taifa Stars na kuhakikisha kwa yoyote ambaye anapata nafasi ya kuvaa jezi ya Taifa Stars anafanya kile kilicho bora kwa manufaa ya taifa hili bila kujali tumefuzu au hatujafuzu, kwa sababu tuko na vijana ambao wana kiu na uhitaji mkubwa wa kuweza kufanya makubwa kwenye nchi yetu, lakini pia kufanya mazuri kwenye maisha yao na familia zao kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutusapoti, na mwisho sote tutoke kwa furaha kwa kuweza kufuzu hii raundi ya mwanzo kuelekea raundi inayofuata. Yes, kubwa tulifurahishwa na kile ambacho tulichokipata kule kulingana na namna bora Kama mwalimu alivyosema, kwa sababu mechi haikuonyeshwa na Watanzania wengi hamkupata fursa ya kuona namna bora ya vijana wenu tuliweza kufanya kwenye ule mchezo. Na mara zote mimi ambaye nimepata bahati kucheza mechi za away mara nyingi zaidi, kwa matokeo yale ambayo tuliyapata tukiwa away, nadhani ni matokeo rafiki ambapo mnaporudi nyumbani kwenye uwanja wenu wa nyumbani mnaweza mkafanya mazuri kuliko yale. Na kama mwalimu alivyosema, namna ambavyo timu tuliweza kuperform tukiwa away ilikuwa ni namna bora na nzuri sana, na tunaamini kwamba mara zote timu, kikubwa kinachotakiwa kwenye timu ni performance. Matokeo huwa yanakuja, na kuna muda mwingine tunasema kwamba yanaweza yakatokea matokeo ambayo yakawa ya kikatili, kwa sababu kwa yule ambaye amefanya vizuri asipate matokeo mazuri kama yale ambayo yametarajiwa. Lakini kama timu inaweza kufanya performance nzuri, it means kwamba tunaweza kupata matokeo ya ushindi muda wowote. Na kwa namna ambavyo tuliweza kufanya performance nzuri tukiwa away, tulicreate chance nyingi na nzuri, na mwisho wa siku tuliweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo furaha yangu ni namna bora ambavyo tuliweza kufanya na namna bora tuliweza kucheza bila kujalisha matokeo, kupata matokeo yale ambayo tuliweza kupata. Kwa hiyo najivunia kile ambacho tuliweza kufanya na tunajua tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tukihamisha kile ambacho tulikifanya away tukakileta nyumbani, basi nadhani tutapata matokeo mazuri zaidi na Watanzania wote mtafurahi kile ambacho tutaenda kufanya. Nadhani hilo ndio jambo kubwa na muhimu ambalo limeweza kutokea, na nadhani hiyo ndio kiu ya Watanzania wengi wakiwa mara zote wanapiga kelele kuona, wanatamani kuona wachezaji wapya tofauti na wale wakina Aishi Manula ambao wanaona kila siku. Na licha ya kuwaona wachezaji wapya au damu changa, lakini pia wanatamani kuona hizo damu changa zina take over na kupata matokeo mazuri, ndio kitu ambacho wanatarajia kuliko kuona wakina Aishi wakitoka wanakuja wengine, matokeo yapatikani, wanarejea na hivyo na hivyo. Kwa hiyo tukipata wachezaji ambao wata take over na watafanya vizuri, nadhani itakuwepo timu yetu inakuwa ina uwanda mpana ambao itampa fursa kila mwalimu kuchagua mchezaji ambaye anamhitaji, na akiamini kwamba kila mchezaji ambaye atamuita atatoa kile ambacho yeye anatarajia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama Watanzania na ni matarajio yangu kuona wachezaji hawa wanapewa mwendelezo mzuri. Kama unavyoona tuna wachezaji wengi kutoka under 20 ambao waliweza kufanya vizuri kwenye michuano iliyopita, na tunao na wanafanya vizuri pia, hata mchezo uliopita waliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni matarajio ya Watanzania, lakini pia ni matarajio yetu sisi kama kaka zao kuona vijana hao wanaendelea kufanya vizuri na wanakuwa na mwendelezo mzuri, lakini kwa pamoja tukishirikiana tuweze kuifikisha Tanzania pale ambapo Tanzania wengi tunatarajia au tunawish Tanzania ifike. Kwa hiyo na uzuri wameanza vizuri na tunaenda nao vizuri. Yes, kubwa nadhani hata vijana hao pia wao ni wanaangalia mpira na wanafuatilia mpira, na tunasema tunawapa hiyo fursa ya kusema vijana wadogo, vijana wachanga. Nadhani siku kadhaa nyuma mwalimu alishawahi kusema kwamba wao sio vijana wadogo, wako national team, wako senior team, sio vijana wadogo kama Watanzania tunavyowachukulia au kama sisi tunavyosema. Tunasema vijana wadogo kwa ajili tu ya kuwapetipeti na kuwafanya kama wasijione vile, lakini umri waliokuwa nao nadhani wengi tulionao ni wanazidi Yamal yule wa Barcelona wana miaka 17. Tuna vijana ambao wana miaka 18, 19. Kwa hiyo wana fursa ya kufanya vizuri zaidi kuliko mchezaji yule wa Barcelona. Kwa hiyo tunawaambia vijana wadogo kwa ajili ku encourage, lakini mwalimu Mazoda anawasisitiza sio wao, sio vijana wadogo. Umri waliokuwa nao ni umri ambao wanapaswa kutegemewa na taifa, wanapaswa kutegemewa na nchi hii, na wao wamepata fursa sio kwa bahati mbaya. Mwalimu amewaita wakiamini kwamba wanaweza kufanya vile ambavyo Watanzania wanataka, lakini pia uwezo huo wanao na wanapaswa kufanya. Kwa hiyo otherwise kama mwalimu atawapa majukumu sio kwa ajili ya utoto waliokuwa nao, lakini atawapa majukumu kama wachezaji wakubwa wenye uwezo wa kutekeleza kile ambacho nchi inataka. Yes, ni kauli moja mbaya ambayo kama wachezaji hatuwezi kujisikia vizuri. Kama mwanaume unasifiwa nje afu nyumbani inakuwa si nzuri, nadhani haiwezi kuleta picha nzuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kinatuumiza na tunajitahidi Kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha tunafanya vizuri na tunavunja kile ambacho Watanzania wengi wanaamini. Kwa hiyo na nadhani zaidi iko kiakili, na moja kitu kikubwa inabidi ianze kuondoka kwenye akili zetu kwamba tusione nyumbani kama mechi ngumu, kwa sababu nadhani tukianza kuweka hata si wachezaji kwamba ni mentality kwamba uwanja nyumbani mgumu, uwanja nyumbani mgumu, it means kwamba kile ambacho tunakifikiria kitaenda kutokea. Kwa sasa ni wakati wa sisi kuondoa hiyo dhana kwamba uwanja wa nyumbani ni mgumu. Tuanze kuweka mentality ya kwamba uwanja wa nyumbani ni uwanja ambao tunapaswa tujivunie, ni uwanja ambao tukicheza nyumbani tunapokuwa na mashabiki tuna kila sababu ya kufanya vizuri nyumbani, sababu ya kushinda, sababu ya kusherehekea baada ya mechi kuisha, sababu ya kufanya kila inalowezekana ili tuwe washindi nyumbani kwetu. Home ni home siku zote. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania ambao watapata fursa ya kuja uwanjani, lakini pia wale ambao watapata fursa ya kututazama kwenye TV ili wawe proud na sisi na wasisite kuja uwanjani kwa wakiamini kwamba nyumbani tunafanya vibaya. Safari hii tunaenda kufanya vizuri na hawatoamini kile ambacho watakiona kwa namna bora ambayo tutaenda kufanya katika uwanja wa Mkapa.
Aishi, wakumbushe kwamba mchezo hauna kiingilio na mnawahitaji uwanjani.
Yes, nadhani hiyo ni fursa kubwa pia kwa shirikisho ambao wametoa kwa Watanzania. Ni mchezo ambao hautokuwa na kiingilio, utakuwa uko bure kabisa. Ni wao kuweza, ni nyinyi Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kutusupport vijana wenu, na tuko kwa ajili ya kufanya vizuri, kuona tunapiga hatua zaidi, na kitu kikubwa ni nyinyi mje kutusupport, mtuombee dua, tuamke salama, na yale maandalizi ambayo walimu wetu, benchi la ufundi limeweza kufanya kwa ajili yetu liweze kwenda vizuri kama vile ambavyo wanataka. Na sisi kama wachezaji matarajio yetu ni kuweza kufanya vizuri, kuweza kuonyesha kile ambacho tulichopewa na walimu wetu, na mara zote walimu wamekuwa wakisema kile ambacho wanakifundisha ili kionekane vizuri zaidi ni kuweza sisi kupata matokeo chanya na kufanya vizuri ili Watanzania waweze kupata furaha na kufurahishwa na kile ambacho tutaenda kufanya. Karibuni sana.